Leo ndoa zetu haziko sawa wallahi. Nani ataniambia ndoa yake 100% iko shwari? Hiyo itakuwa si ndoa. Hakuna ushwari ndani ya ndoa ambapo unaishi na mtu ambaye hukuzaliwa naye, hukulelewa naye, hata awe ni mtoto wa ammi yako, wa shangazi, wa mjomba. Lakini tumelelewa mazingira mbalimbali. Yana yake, mimi na yangu. Kwa hivyo ni maisha yaliyokuwa, wazungu wanakuambia very tough, very challenging. Yana mambo kweli kweli, inataka majhud yako kwa ilmu ya dini, sio ilmu ya dunia. Waweza kuwa dokta hospitali, the best doctor, lakini nyumba yako inawaka moto. Nyumba yako inaporomoka kwa sababu hujui nini ndoa. Watoto wako huangalii kwa sababu hujui ndoa. Kwa hivyo ndoa, kwa nini ndoa? Leo wapenzi, mtanisamehe, tunatayarisha harusi, hatutayarishi ndoa. Nini difference? Nini tofauti ya harusi na ndoa? Harusi ni ile ngoma ya rusha roho. Harusi ni ile ngoma tunaojifaragua. Harusi ni ile maguo tunayovaa yalokuwa nusu uchi, sijui fundi kasahau, kitambara hakikutosha. Lakini ndoa ni kumfundisha mtoto wako akifika umri wa kuwa ataolewa. Umfundishe kule anakokwenda ni nani? Ni rahma. Aya moja inatutosha ingekuwa tutaifanyia kazi, ambayo ni ndoa ya zawaji iliyokusanya viwili na zaidi ya viwili ndani yake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatu wa rahma. Mawadda sio hii love yetu ya kidunia. Mawadda sio love ya kizungu. Valentine, siku ya mapenzi, hakuna. Mawadda ni katika widda, ni katika jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwadud, anatupenda bila sababu, anatupenda bila kiasi, anatupenda bila kipimo, anatupenda hatukasiriki. Tukimkosea bado hatupi punishment, lakini anataka turudi kwake, tutubu taubatan nasuha. Wapenzi, huyu ndiye Allah. Leo wewe unamuasi, leo unavunja amri zake, leo wewe mwanamke wa Kiislamu ndio inasikitisha zaidi, wallahi nauma. Unajifaragua kwenye media, halafu unataka ndoa yako ikae sawa, unajidanganya. Unataka watoto wako wawe watu wenye ilmu ya dini, unajidanganya. Haya mavazi tumevaa sio Uislamu mpenzi. Hata ukajifunika na macho usione mtu, sio Uislamu habibti. Ukisikia hijab ni hijabu ya nafsi kuisafisha, ni hijabu ya akili kuisafisha, ni hijabu ya maneno, kuchagua maneno gani mimi nazungumza na nazungumza na nani. Hijabu ni hijabu, ukitoka heshima yako unavotembea, heshima yako unavoingia sokoni, heshima yako unavokwenda unakokwenda, hata kama ni wanawake peke yao. Sallu ala nabi. Kwa hivyo ndoa, Mwenyezi Mungu hakutaka tufanye haramu, hakutaka tuzini, akatujalia tuoane ili tuzae watoto wa halali. Lakini kuna vitu vingi, kuna ilmu kubwa sana kila mmoja wetu ilikuwa mafrudha ijue kabla hajaingia kwenye ndoa. Wewe mwanamke ilikuwa usome nini ndoa na mambo yake ni yapi, kama unavyosoma sala. Kuna vitu vinaharibu sala yako, kuna vitu vinaharibu siamu yako, kuna vitu vinaharibu alhajj, lakini hukutaka kujua. Mimi nataka kuolewa na yule nami nataka kuoa, maanake fulani kaoa, fulani kaolewa, mimi nimechelewa, anayekuja mimi kuku paka nioe tu. La, taka kujua ilmu. Mimi siku zote nasema watoto wa kiume ikiwa baba zao hawana nafasi ya kuwafundisha ilmu ya zawaji, ilmu ya ndoa, wamsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa moja dunia nzima iliyokuwa haina misukosuko ni ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija radhiallahu anha. Haikuwa na misukosuko. Bibi Khadija kihali na mali alijitolea kwa ajili ya dini. Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini akajifanya ni mdogo. Ikawa amri ni amri za Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hajapewa utume.
Bibi Khadija hakuona kitu mali yake, alikuwa ni mwanamke tajiri. Yote anamsabilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaletewa salamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tujalie tupate tabia za hawa watu, twende tukakae nao kesho peponi wapenzi. Au unataka kukaa na yule anayekurusha roho? Unataka kukaa na yule mnayegombana, mnafungiana midomo? Hata. Kwa hivyo hiyo ndio ndoa moja. Lakini baada ya miaka shakufa Bibi Khadija radhiallahu anha, alivyoanza kuoa wake wengine, na kuna wengi nafikiri hawajui sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wangapi. Alioa tu? La, hakuoa tu. Kuna asbab, kuna namna. Hatutaki kusoma dini yetu, lakini tunasoma secular. Mwanangu awe dokta, awe dokta, lakini sio dokta wa Kiislamu. Ukienda hospitali ile kuna dokta wa Kiislamu, Islamic doctor anaye practice Uislamu ndani ya kazi yake. Unataka kuwa mwalimu wa Islamic teacher, hata kama wasomesha geography, utumie uchamungu wako ndani ya skuli, ndani ya shule, ndani ya madrasa. Kwa hivyo tuwasome wanawake wema, vipi waliishi wake wenza pamoja. Leo ukiwenza unakuwa uadui, ndio maana wanawake wanaogopa. Ukiwenza si udugu, ukiwenza si kusaidiana, ukiwenza leo ni uadui. Hapa sio topic hiyo. Mwenyezi Mungu akinijalia, ikiwa niko bado tutaizungumza. Ukewenza ni neema, msije mkanipiga. Ukewenza ni neema, lakini ataka wewe unao ucha Mungu wa kukubali ukewenza. Labda mimi nitakuwa nao ucha Mungu wa kukubali ukewenza, lakini sasa yule ama nimemwingilia ameingia kwangu, yule ni mcha shetani, yule ni mcha watu, yule ana Mungu wake kule mbali majabalini, anaenda kukufanyia mazingaombo ili wewe usistarehe. Khali wali, Waarabu wakwambia achilia mbali, wewe tegemea kwa Allah. Sallu ala nabi. Ndoa nyingi zimekosa amani, majumba yanawaka moto, mengine yashakuwa kijivu, wengine wamekaa, anakwambia mimi nakaa sababu ni watoto. Usiseme uongo. Umekaa kwa sababu lile babu unalipenda. Unakufa nalo. Anitesa mimi nitakaa hapa hapa, nende wapi? Kukaa ndani ya nyumba huna raha, hiyo si nyumba, ni moto wa dunia huo. Mume awe mcha Mungu, mke awe mcha Mungu, kwa sababu tuone ile pepo ambayo Allah ametuwekea, hum wazwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqin. Mimi nataka pepo ya Allah. Kwa hivyo na mwenzangu nimwambie na yeye, tusomane, tufahamiane, mimi na yeye tumetoka mazingira mbalimbali. Kila mmoja amtimizie, kuna haki za mwanamke na haki za mwanamume. We haki zako dai, lakini zisiwe za juu. Hapa kuna shekhe amezungumza, asema habari ya talak. Mwanamke mwenye kuomba talak sababu ni mke mwenza, huyo hainusi pepo licha kuingia. Mwanamke anayeomba talak kwa sababu mume wangu hakununulia TV, huyo hapati pepo. Talaka inaombwa, lakini kuna masharti yake, na hapa sio mahala pake. Tafuta ilmu, vipi mimi nateswa na haki ya kuomba talak. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukipatikana na lolote duniani hulifahamu, anakuambia uende kwa mamako, kwa babako. Isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Uliza ahli dhikr. Tunao ahli dhikri walioisoma fiqh vizuri na dini vizuri. Nenda shtaki mambo yako, utapata solution, utapata dawa. Lakini usikate shauri mwanamke kwa kuwa umechoka, mwanamume hakupi nguo ya harusini, mwanamume kakuweka nyumba chumba kimoja na mwenzako unamwona gorofa la 10, usijifananishe, ndoa yako itateketea. Sallu ala nabi.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.